Fitness.
Bwana, mimi naitwa Shabani Kaoneka.
Shabani Kaoneka, tayari umeshapima uzito, ina maana asilimia 99 ya pambano imekamilika. Sasa umejipangaje katika kuhakikisha unaenda kutekeleza yale ambayo umewaahidi wa Tanzania?
Kwa bahati nzuri au mbaya, Kaoneka unamuongelea Kaoneka kilala kiamka nafikiria ngumi. Kwa hiyo sidhani, sioni kipya cha ajabu wala sioni kitu kigeni kwangu ambacho kitanisumbua katika boxing, kwa sababu hata bondia niliyekutana naye mimi nimekutana na machampion babu. Mimi nimekutana kina Francis Cheka, nimekutana kina Sani Mwakinyo, nimekutana na kina nani, kina Kalama Nyilawila, mabondia ambao kiukweli ukikutana nao mwenyewe tu mwili unakusisimka, unajua kabisa leo nakutana na mtu. Sasa bondia huyu sikatai ni bondia, lakini amevaa gunia la misumari, anajua kabisa kesho litamchoma.
Pengine ameonyesha kama ana vibe huku nyumbani, ana mashabiki wengi. Hii kwako haikutishi kidogo?
Kwa mimi kucheza mikoani, nishacheza mikoa mingi na mabondia tofauti tofauti. Kwa hiyo sioni sababu ya kufanya niwe mnyonge eti kwa sababu niko mkoani. Mimi mashabiki napata ulingoni kutokana na professional mchezo wangu. Mimi nacheza school boxing. Yeye anabutua, mimi nacheza school boxing. Unapocheza school boxing lazima unapata mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wake wote kesho atageuka atakuwa mashabiki zangu.
Asante sana.
Maandalizi bila shaka uzito umepimwa kuashiria kwa pambano limekamilika kwa asilimia zote siku ya kesho tu. Sasa una lipi la kuambia wana Arusha?
Maandalizi yamekaa vizuri kama mnavyoona, na mimi sina mengi ya kuambia zaidi ya wote kesho muhudhurie kwa wingi, mkate tiketi zenu mapema. Kama wenye vingamuzi naomba mlipie vingamuzi vyenu mje kuangalia shosho. Kesho ni mbaya.
Tumeongea na Shabani Kaoneka, amesema anakuja kuonyesha ubabe hapa hapa mtaani kwako, mjini kwako, na anachukua ushindi anaondoka nao kwao.
Hakuna, ni uongo, ni uongo kwa sababu tumeshajipanga sana. Kwa hiyo ni anakuja tu kupoteza muda, tunakuja kumpiga. Na kama mnavyoamini hamna Shabani wawili. Shabani ni huyu mmoja. Kesho ndo mtajua kwamba Shabani mmoja ni upi, ni Ndaro au Kaoneka. Yeah.
Niambie kitu ana Arusha kwa
Ni ushindi tu nimewaandalia wana Arusha, nimewaandalia ushindi. Nakuja kuwakabidhi ushindi wenu kesho siku ya tarehe 26 mwezi wa 12.
Maisha hiyo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.